John Mushi, mkazi wa kijiji cha Kirima Boro.
Na tunasikia kwamba kuna kijana ambaye ulikuwa unaishi naye hapo, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba amepoteza maisha. Ilikuwaje na huyo ni mkazi wa wapi na mpaka sasa hivi yuko hospitali gani?
Kijana alipatwa kuumwa ghafla, tukamchukua na serikali ya kijiji tukampeleka hospitali ya Mawenzi, akapata matibabu pale kwa kipindi cha takriban kama mwezi mzima. Bahati mbaya mauti yalimkuta.
Alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Kijana hakuwa na matatizo yoyote, wala hajawahi kumeza dawa yoyote, wala hajawahi kuniambia anaumwa shida yoyote. Ile ilitokea tu ndani ya wiki moja akabadilika ghafla. Ile swala likatupa mshtuko kidogo, ukaamua kumuita uongozi wa kijiji, kwa sababu baada ya kujua kwake hatupafahamu, na yeye akanasema kwa ni Kiteto. Alikuwa anatupa ushirikiano mdogo sana bila kujua tatizo lake ni nini. Kwa hiyo baadaye tulimuita mwenyekiti, tukamwambia bwana, huyu mtoto anaumwa, tufanyeje? Akasema tumpeleke hospitali, ndio huduma ya kwanza. Bahati mbaya kijana akawa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Mawenzi iliyoko mkoani Moshi Kilimanjaro. Kutegemea umauti ulimkuta. Tukatafuta jitihada zote za kupata ndugu, jamaa, marafiki bila mafanikio. Pata taarifa kwamba kwao ni Kiteto, ila tukujua Kiteto ni sehemu gani. Tafuta ndugu kuna huku, mpaka nilivyobahatika kukutana naye mwandishi kwa kujulisha hili.
Lakini unazungumzia habari ya huyu kijana ametokea Kiteto. Umeishi naye hapo Moshi kwa muda gani?
Niishi naye takriban kama miezi 6.
Na alikuwa anafanya shughuli gani hapo nyumbani kwako?
Alikuwa ni kazi ya kumsaidia tu mama kuchota maji, kazi ndogo ndogo tu hapa na hapa, kwa sababu alikuwa yeye na mama yangu tu watu wawili, akawa ni msaidizi wake wa pili.
Lakini mbali na hicho unachozungumza, yawezekana msikilizaji angetamani kumfahamu kwa sababu picha si rahisi kuzipata. Na yukoje, ana muonekano gani huyo kijana ambaye umedai kwamba alikuwa ametokea huko Kiteto?
Ndio. Ni kijana mweusi mrefu wastani, sio ana unene wa vile, ni kijana tu yani wa makamu wa kukua, yani ule umri wa kukua kuanzia miaka 22, 23.
Na kwa kipindi chote hicho ambacho unaendelea kuwa naye kipindi hicho hapo nyumbani, ni ye alisema kwamba ametoka kwa familia gani?
Aliniambia, mimi nilimuuliza majina yake matatu, akaniambia anaitwa John Daudi Matonya. Aliyomleta mwenzake ameshaacha kazi kwa yule mwajiri wake siku nyingi. Mwajiri wake naye namba zake hatuna, na yeye tunamtafuta bila mafanikio. Kwa hiyo katika kufahamu nyumbani kwao ikawa ni changamoto, kwa sababu aliyomleta naye hapatikani, ni kijana mwenzake wa kazi.
Kwa hiyo hadi hivi sasa yuko hospitali gani? Na kama kuna mawasiliano pangneo mtu amesikia kupitia habari hizi, afanye mawasiliano gani ili aweze kukupata?
Hadi mpaka sasa hivi yupo kwenye hospitali ya Mawenzi Hospital, na kama kuna ndugu yake yoyote ambaye anaweza kumtambua awasiliane na mimi kwa namba 0757647365.
Nam ni Paulo John Mushi akizungumza na Dira kuhusiana na kijana anayedaiwa kuishi maeneo ya Kiteto kupoteza maisha akiwa naye katika maeneo haya ya Moshi Kilimanjaro, na hadi hivi sasa ana muda mrefu toka amefariki. Kwa mujibu wa taarifa za uhakika kutoka kwa kijana huyu ni kwamba alifariki toka tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2022 na familia yake haijui, hivyo anatafuta namna ya kuweza kuipata familia yake na aweze kwenda kuchukua.